Leo pia kwenye ChaKijani tuko na babake na Haji Manara, anamuelezea kwa upande wake Haji ni mtu wa aina gani au ni kijana wa aina gani toka ambapo amekuwa akimlea toka alivyokuwa anakuwa mpaka hapa ambapo amefika.
Sunday.
Mimi naitwa Sunday Manara, babake mzazi Haji Manara. Unajua Haji kazaliwa Kariakoo, sehemu kubwa maisha yake ameishi Kariakoo. Na Kariakoo wengi sana ni watu ambao wanapenda maskhara, wakati mwingine hawako serious kumtukana mtu, lakini ni ile kuwa anazungukwa na jamii ya siku zote, kucheka na watu, kuongea na watu. Na ukiangalia sio Haji peke yake, watu waliokuja vioni katika madrasa wanapenda sana ucheshi wa kutaniana. Hii ina maana ni kusogeza undugu wa karibu zaidi. Kwanza nimempeleka chuoni Haji, na alikuwa sana mwalimu chuoni wa chuoni mzuri tu madrasa, na hata alivyobadilika kuingia katika siasa mimi sikujua imeanzia wapi, lakini sikia tu mwenzangu katoka katika madrasa kwenda katika siasa. Hamasa namsikia kwenda katika mambo ya michezo ya mipira, uandishi. Sasa kwa kuwa alikuwa ashatimiza miaka 20 na alikuwa mtu mzima tena, mimi kama baba sikuwa na haki ya kuweza kumtawala katika jambo alilotaka yeye. Kwa hiyo nikamwachia afanye lile ambalo analifikiria yeye ni sahihi kwake yeye, kwa sababu tayari mwongozo wa kumsomesha nishamsomesha, dhamana na mwenyewe ingine maisha yake. Na najivunia mwanangu kwamba ni kwamba kuna wakati mwingi sana anakuwa karibu na watu wengi sana, ni mtu wa maskhara, sio mgomvi, sio serious kwa ugomvi, ni mtu wa maskhara, na nafikiri ndio tabia ambayo mpaka sasa hivi bado anayo. Hatuwezi kuwa na utani ambao mpaka ulete matatizo ya familia, mambo ya mpira. Sisi ni kwamba akitania anajua ule ni utani, na yeye mwenyewe anajua utani huu una limit gani. Hawezi kuniambia mambo ambayo yatanikera akijua, lakini nakubali kabisa tunataniana, na mimi wakati mwingine ananichokoza na yeye ananichokoza, lakini bado mimi ni baba na yeye ni mtoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa mtu na mwanao mwe pamoja, mzungumze, mcheke. Wakati mwingine mkiwa nyumbani mnafanya ile hali ya nyumbani, mazingira wanakuondoa tension, lakini sio uadui. Labda niseme tu, naona ametengeneza wigo wa marafiki wengi sana kuliko hata mie hivi sasa. Mwenzangu ametengeneza wigo wa marafiki wengi sana na amezidi kujiamini katika mazungumzo, kipaji ambacho mimi nilikuwa sina. Mimi nilikuwa nisijiamini katika mpira, lakini mwenzangu katika kuongea anajiamini. Na mimi nafikiri hilo jambo labda ndo linastajabisha sasa hivi. Kadri anapokuwa anaingia, anaongea kwa kujiamini na anakuwa kivutio cha maneno anayozungumza kwa watu. Labda ndio kitu kikubwa na kikiona tofauti zamani nilikuwa sijakigundua. Nashukuru kuwa na kipindi chenu, asanteni sana.
Huyo ndo babake na Haji Manara, na huyo ndiye Manara, si unanielewa kwamba amekuelezea kwa ufupi tu uweze kumjua Haji ni mtu wa aina gani, ametokea kwenye mazingira aina gani, na mpaka unakuwa unamuona hivyo ambavyo kwa mtoto wa Kariakoo, amekulia Kariakoo,
Toka Kariakoo huyo. Mtari. Utamwambia nini?
Utamwambia nini?
na amekulia madrasa pia, na anakuambia unajua pia watoto ambao wamekulia madrasa wako vipi na vitu kama hivyo.
City Center kabisa. Style yake ya kucheza nakupa hapa Sunday up.
So huyo ni babake na Haji Manara, at least ametuweza kutuelezea Haji ni mtu wa aina gani na amekulia katika aina gani ya maisha. Pengine unaweza ukapata picha wewe mwenyewe ukaweza kujua okay, kama amekulia sehemu hii basi ni mtu wa hivi, ni mtu wa masihara sana, nakwambia sio mtu mgomvi kama ambavyo unaweza kuwa unafikiria, lakini mtu ambaye ana masihara mengi sana na anaelewa kabisa haya ni masihara, na anapokuwa kuja kwenye swala la serious basi anakuwa yuko serious.
Serious.
Chota mihela.
Chota chota miela,